Kwa majina anaitwa Ali Ismail Adow, ni mkaaji wa Mombasa, mfanya biashara hapa Mombasa. Nazungumza kwa niaba ya Wasomali community hapa Mombasa Coast Region, kama Somali Business Community member. Napongeza rais wetu leo kwa kuteua mawaziri kulingana na matakwa ya raia, vile watu waliomba mabadiliko ya nchi vile ilivyoenda, wakajaribu kurekebisha mahali ambapo kuna mashida, kuna tatizo imetokea kati ya raia na serikali. Tumeshukuru sana kulingana na vile mambo yalitokea tangu majuzi na leo pia kuteua mawaziri. Na hapa Mombasa tumeshukuru rais wetu William Ruto kupea nafasi jamaa yetu aliyekuwa gavana Mombasa Ali Hassan Joho. Na kwa jumla hawa jamaa wote walichaguliwa leo ni watu wana experience ya leadership quality, na mtu kama aliwahi fanya mambo ya leadership nafikiri hana mengi ya kumsumbua kwa kufanya kazi zake kama mawaziri. Maanake kama ulikuwa governor, nafikiri waziri pia atatoboa na atafanya Governor Ali Hassan Joho kama Mombasa tunasema hivyo. Lakini kulingana na vile pressure iko nchi sahi na vile mambo ilibadilika, ningeshauri ya kwamba watu wapewe kazi kulingana na uwezo wao, capacity yao, na kulingana na vile wako mwaminifu, wanafanya kazi kwa raia, kwa sababu kwa niaba ya raia, sio wanafanya kazi kwa ubinafsi wao. Waarabu wanasema anzili nasa manazilahum, watu wanaweka kulingana na kikao, yani nguvu yao, vile capacity yao inafikia, kulingana na elimu yao, kulingana na experience yao, kulingana na akili zao. Unapewa mtu kulingana na cheo yake bali ilifikia. So far so good, rais wetu anaendelea vizuri kukaribisha, yani kama imefanana kwamba coalition government, ili nchi iendelee mbele kutoa rabsha na kutoa fitna ndani ya nchi yetu. Na sisi wote kama Waislamu nchi mzima, msikiti karibu msikiti yote ya Mombasa, hapa Mombasa walikuwa mashekhe wanatoa khutba ya kuombea nchi amani, kwa sababu tuna complain mambo maisha, ama tunasema mara nyingi unasikia watu wanasema high cost of living. Kama high cost of living iko juu na ukosa amani, hiyo mkate wanasema imepanda bei, utakula wapi? Hakuna mahali ya kukaa kufikiria ya kwamba unakosa chakula ama unakosa amani. Amani ndio muhimu. Ukipata amani ndio chakula baadaye. Hiyo ndio dini yetu pia ya Kiislamu inatufundisha. Nabii Ibrahim alayhi salam aliombea watu wake akasema, Mwenyezi Mungu awajalie watu ya Maka wapate amani ndio wapate chakula pia. Aliweka amani kwanza, ukipata amani ndio chakula baadaye. Na wale watu walichaguliwa hapa kwa mawaziri wasifanye kwa nafsi zao, wafanyie raia. Ndio communication between rais na waziri na raia ikuwe transparent, ieleweke. Ile kitu kubwa sana ilimsumbua rais wetu kuendesha nchi ni kuwa lack of communication between ministries na rais na raia, kwa sababu mawaziri walikuwa wengine. Rais Ruto kuna siku aliwahi taja ya kwamba kuna mawaziri wanazembea kazi zao, ambapo hawajielewi, hawajui habari za kazi zao, wanazembea, ndio mara nyingi dosari inatokea. Ndio sababu hiyo tuliomba rais yetu, tunakaribisha kwa moyo mkunjufu iliyoendelea sasa hivi, na tupate amani kwa nchi yetu, tupate maendeleo hapa Mombasa. Nikirudi kwa Mombasa, hapa Mombasa tulipata nafuu kidogo kwa upande wa biashara. Kwa wakati zingine ilikuwa the last 3 4 years mji huu Mombasa imeanguka biashara kwa sababu ya mambo ya blue economy na mambo ya KPA port vile imepelekwa Naivasha, watu waliumia sana. Asilimia watu 80 ama 90 Mombasa wanategemea transport sector, ambapo saa hii afadhali kidogo tupata nafuu. Bandarini ya Mombasa hapa iko na capacity ya kufanya biashara kila mtu kulingana na uwezo wake, na watu wanafanya kazi hapo bandarini pia wako imara, wanasaidia watu kulingana na kuhandle makontena zao, kutoa mizigo, kusaidia wananchi kufanya biashara kwa muda iliyonatakana vile ilipangwa. Ndio tunashukuru sasa kila wizara Wakipewa kazi waziri wote, mtu yote akiwa mawaziri, idara yake isimame kulingana na vile matakwa ya wananchi. Kwa hayo machache, nashukuru sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe amani nchi yetu, amani ndio kwanza, baadaye ndio tupate kula. Asanteni.